Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Mashaallah. Msikiti wetu sasa unaonekana umefunguliwa rasmi.
Tunapigania Uislamu si kwa mapanga tena, isipokuwa tunapigania Uislamu kwa kufanya juhudi kama hizi ambazo Waislamu wamezifanya katika kusimamisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwaombea dua, lakini vile vile tuna kila sababu kama serikali ya kuwaunga mkono, kwa sababu kupitia juhudi walizozifanya katika kusimamisha dini ndiko ambako tunapata salama, ndiko ambako tunapata amani na ndiko ambako tunapata utulivu katika masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu.
Kwa hiyo ni wazo ambalo mmelifanya zuri, wazo la heshima, la hekima, na hii mmewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Yako mambo unaweza kuyafanya, lakini yasiwe sehemu ya kuwa umewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hii inatufanya siku ya malipo, siku ya mwisho, tutakuta thawabu hizi ambazo tulizifanya hapa duniani. Na utakapoulizwa, ni moja kati ya mambo ambayo wewe ulijitolea kujenga msikiti, umetoka duniani, umetangulia mbele za haki, lakini umeacha waumini wanapata sala hapa, umeacha waumini wanatengeneza mambo yao na kulingania Uislamu kwenye msikiti huu. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuruni sana kwa kunipa nafasi kuungana nanyi, na leo tumepata ibada ya Ijumaa hapa. Nina imani mimi nitakuwa ni miongoni mwenu wa kila mara kuja kupata thawabu hapa. Dini zote maendeleo ni muhimu sana. Ni mifano mizuri tu. Na wasifu sana kanisa Katoliki, si mnafahamu? Angalia wanavyojenga mahekalu, makanisa makubwa, lakini wana mashule ya kisasa, primary, sekondari, wana vyuo, wana hija pale. Kwa nini tusiwe na sisi tukiwa miongoni mwao? Tuna uwezo na tukaweza hayo, hakuna sababu. Mufti wetu wa Tanzania ameshatuambia tuache mazoea, tubadilike, tulete maendeleo. Sitashangaa mkiomba kibali kujenga kituo cha afya cha Katonga. Sitashangaa. Sitashangaa kuona mnatenga eneo tunajenga shule ya Kiislamu ya mfano nzuri. Sitashangaa. Sitashangaa nikiona mmetengeneza senta moja nzuri sana, shopping mall mahali fulani inayosimamiwa na Waislamu. Sitashangaa. Tubadilike.
Taasisi hii iko karibu sana na serikali, imeshirikiana na serikali katika mambo mengi. Miongoni mwa mambo ya mfano, imefanikiwa kujenga pia mawodi ya kina mama katika mkoa wa Pwani, wilaya Bagamoyo, na pia imetekeleza au imefanikiwa kutekeleza na serikali kufanikisha mradi wa kuleta madaktari bingwa pale Muhimbili, bingwa wa magonjwa ya moyo ambao walikuwa ni kwa ajili ya watoto si zaidi ya mara moja au mara mbili na zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa ufupi, taasisi hii inafanya mambo ya kidini na pia ina vituo vya kufundisha Uislamu, masomo ya Kiislamu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.